Kwanza sister, hujanifurahia kukuja kwako.
He. Tangu ujue kwangu utaishi ukinisumbua kila saa kila saa kila saa.
Sasa nimekuja kwa sister yangu, kwani shida iko wapi?
Sawa, karibu. Suingie. Yaani hizi miaka zote utaishi ukibebea tu nguo kwa magunia. Hmm? Haunanga pesa ya kununua bagi.
Sister, hata sijakaa kwako, hata hujaniletea chai, ushaanza kuanza kunifokea fokea. Si unipata chai nikunywe kwanza.
Ah, mimi sitaki kujua. Kwanza bedroom yangu imejaa, sijui hizi magunia utaziweka wapi.
Sina shida, nitalala nazo hata hapa. Hmm? Wewe sister, sijui unakuanga aje. Ama juu kwa sababu ulipata pesa ukatajirika, sisi bado hatu tunajitafuta.
Si ati nilipata pesa nikatajirika, magunia hizi kaa kwa kiti yangu hivi na niko na wageni wanakuja kunitembelea every time. Sawa, chukua upeleke na huko je penye utaweka.
Fanyia hivi, je, mtu mwingine. Kama ndugu yako wa damu unanifanyia, unajua mtu mwingine wa nje utamfanyia nini?
Na ukimaliza ujichotee chai hapo kwa flask. Unifulie hadi hizi zangu.
Hatunasema aje?
Tunakwambia nifulie hadi zangu.
Kufulia one sister, nimekuja kwa nyumba yako kuwa mtumwa ama nimekuja kuwa maid?
Naelewa wewe ni bro, but nataka unifanyie kazi zangu. Si unakaa kwangu na kulisha na kufanyia kila kitu, hebu fanya.
Sasa kwani kukaa kwako ndio unanifanya mpaka nakuwa maid wako?
Hizi ni kazi kidogo sana, hebu nifulie hizo nguo. He, makubwa haya. Yaani nyumba yangu ndio imeamua kujiwekea starehe, si ndio? Miguu kwa meza. Kwanza glasi yangu natumia, nani amekupea ruhusa? Unajua hii glasi ni ya wageni.
Sasa sister, pia kunyia maji wa glasi ni vibaya.
Kwanza before niongee, hebu toa hizi miguu kwa meza yangu. Na hiyo glasi uirudishe penye umeitoa, hiyo glasi ya watu kama wewe. Na kwanza umekaa tu kwa nyumba kaa boss, lunch umepiga. Tunakula nini?
So ni mwanamke anafaa kuja upige ujue ndugu yako kwa nyumba anafaa kula lunch imefika.
Hey. Bro, najua tusisumbuane. Ukikuja kwa nyumba yangu unakuwa chini yangu. Hata kama wewe ni mkubwa mimi, unajua mimi ni sister yako mkubwa. Sasa inafaa ukuwe chini yangu. Kila kitu nakwambia inafaa ufuate. Chukua hii glasi urudishe penye umetoa na upige lunch right now na sitarudia tena. Na nisahau kupata hiyo tabia yenye unafanya hapa, tunaweka miguu kwa meza ama unakaa kukaa boss kwa hii nyumba.
Sasa mimi nakuuliza tu swali simple. Mimi kama ndugu yangu unanifanyia hivyo, je, mtu wewe utamfanyia nini?
Si ati mtu mwenyewe anaweza mfanyia nini? Si wewe umekuja kwangu mimi nikutafutie wewe na inafaa wewe ndio utafute. Hmm? Na umefika mtu wa kuoa. Hebu harakisha, mimi nasikia njaa. We. We.
Eh. Asubuhi asubuhi tu kuniamsha kuna shida gani tena?
Kwani unajua saa hii ni saa ngapi na hujapiga chai wewe?
Yaani saa ngapi na saa 11 bado hujafika.
Hatujafika saa hii. Mimi nimekwambia amka ndio nipigie chai, nataka kunywa chai. Wewe nasikia njaa.
Hebu fanya hivi, nipatie vitu zangu niende.
Hatukupea vitu zako.
Vitu zangu niende. Sasa utakuwa unanitesa hivi kwa sababu naishi kwako.
Hizo magunia naweza fanya nini? Ndio chukua hizo magunia zako utoke nazo. Hmm? Hmm. Harakisha na hizo vitu zako kwanza before uende kuja toa hapa hii blanketi kwa kiti.
Leo unajitolea.
Hebu harakisha. Sio harakisha wewe.
Ah, hii nyumba yako umenizoea sana wewe. Wacha niende niteseke kwingine. Si lazima nikaa hapa kwako.
Enda teseka. Ndio ujue maisha kutafuta si rahisi. Harakisha. Maana pia kama mimi ni sister yako utakuja tu kila saa unanitembea unanitembea nafikiri niko na chakula ya kukupea. Hebu enda.